Unaangalia Juu Media.
Taarifa kwa umma. UTEUZI na uhamisho wa viongozi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua waziri na naibu waziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kuwahamisha wizara baadhi ya naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, pamoja na kumteua mkurugenzi wa uchaguzi. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uhamisho wa mkuu wa mkoa mmoja. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais pia amehamishia majukumu ya uwekezaji katika ofisi ya Rais. Vilevile amefuta nafasi ya katibu mkuu uvuvi na badala yake Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakuwa na katibu mkuu mmoja na naibu makatibu wakuu wawili. Mabadiliko haya ni kama ifuatavyo. A. UTEUZI wa waziri na naibu waziri. Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao: Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega kuwa waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Ulega anachukua nafasi ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Mwinjuma anachukua nafasi ya Mheshimiwa Pauline Philip Gekul ambaye amehamishwa Wizara ya Katiba na Sheria. B. Uhamisho wa naibu waziri. Mheshimiwa Rais pia amehamisha wizara naibu mawaziri wafuatao. Mheshimiwa Pauline Philip Gekul amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Godfrey Mizengo Pinda amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete amehamishwa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenda kuwa naibu waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa David Ernest Silinde amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi. C. UTEUZI wa uhamisho wa wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Rais amewateua wakuu wa mikoa wafuatao: Bibi Christina Solomon Mndeme kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Bibi Mndeme anachukua nafasi ya Bibi Sofia Edward Mjema ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Dr. Francis Kasambubu Michael kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Kabla ya uteuzi, Dr. Michael alikuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Aidha, Mheshimiwa Rais amemhamisha Mheshimiwa Waziri Kindamba kutoka mkoa wa Songwe kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kuchukua nafasi ya Bwana Omari Tembweta Mgumba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. D. UTEUZI wa uhamisho wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Mheshimiwa Rais amewateua makatibu wakuu wapya wafuatao: Dr. Tausi Mbaga Kida, Ofisi ya Rais Uwekezaji. Bwana Juma Suleiman Mkomi, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Samuel William Shelukindo, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Profesa Caroline Ignatius Nombo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Bwana Gerard Godfrey Mweli, Wizara ya Kilimo. Dr. Sefu Abdallah Shakalere, Wizara ya Afya. Mhandisi Nadhifa Sadiki Kemikimba, Wizara ya Maji. Bwana Kheri Abdul Mahimbali, Wizara ya Madini. Bwana Mohamed Abdallah Khamis, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Aidha, Mheshimiwa Rais amewahamisha wizara makatibu wakuu wafuatao: Profesa Riziki Silas Shemdoe kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Dr. John Anton Jingu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kwenda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Dr. Jim James Yonazi kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge. Bwana Adolf Yansis Ndunguru kutoka Wizara ya Madini kwenda Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI. Mhandisi Anton Damian Sanga Kutoka Wizara ya Maji kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Vilevile Mheshimiwa Rais amewateua naibu makatibu wakuu wapya wafuatao: Dr. Wilson Mahera Charles, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Afya. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Charles alikuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Bwana Sospeter Mwambile Mtwale, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Kabla ya uteuzi, Bwana Mtwale alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Dr. Franklin Johnson Rwezimula, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Elimu ya Msingi na Sekondari. Kabla ya uteuzi, Dr. Rwezimula alikuwa meneja wa NEMC Kanda ya Kati. Dr. Hussein Mohamed Omar, Wizara ya Kilimo. Kabla ya uteuzi, Dr. Omar alikuwa afisa mdhamini Ofisi ya Makamu wa Rais. Bwana Cyprian John Luhemeja, Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi, Bwana Luhemeja alikuwa afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Bi Lucy Dominico Kabyemera, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi, Bi Kabyemera alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Bwana Anderson Ngukwi Mutatembwa, Wizara ya Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi, Bwana Mutatembwa alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Asumani Suleimani Mbututa, Wizara ya Nishati. Kabla ya uteuzi, Bwana Mbututa alikuwa mkaguzi mkuu wa ndani. Dr. Daniel Elias Mushi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kabla ya uteuzi, Dr. Mushi alikuwa mjasiri wa Bodi ya Nyama Tanzania. Bibi Agnes Kisaka Mena, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kabla ya uteuzi, Bibi Mena alikuwa mkurugenzi katika Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Bwana Celestin Kevas Kekele, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi, Kekele alikuwa afisa mwandamizi Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais pia amewahamisha wizara naibu makatibu wakuu wafuatao: Dr. Grace Elias Maghembe kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI kwenda Wizara ya Afya. Bwana Nicholas Merinyo Mkapa kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. UTEUZI wa mkurugenzi wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ramadhan Kombwe Kalima kuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Bwana Kalima anachukua nafasi ya Dr. Wilson Mahera Charles ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Viongozi wote walioteuliwa katika nafasi mpya pamoja na manaibu waziri waliohamishwa wizara wataapishwa Jumatatu tarehe 27 Februari 2023 saa 10 kamili jioni Ikulu Chamwino, Dodoma. Mariam Saidi, JUU Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.